Katika harakati za kuweza kutafuta pesa mtandaoni ama kumake money online, kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia. Sasa katika siku ya leo nimekuja kukuonyesha ni jinsi gani utaweza kugundua kama website hii sio really, website hii ni fake. Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukizungumzia hapa, kuna kitu kinaitwa URL. URL ni mfumo wa linki ambayo inakupeleka katika website husika. Sasa mara nyingi website ambayo sio really inaweza ikawa inaishia na net badala ya .com. Lakini pia unaweza ukakuta kuna baadhi ya makosa fulani katika uandishi wa ile URL. Yaani kuna baadhi ya herufi ambazo hazijafanana na URL ya site husika ambayo ni really. Na kitu cha pili ambacho kitaweza kukufahamisha kwamba website hii basi ni fake. Utakuta website lili inaweza ikaishia na HTTP, lakini website fake unaweza ukakuta wamekuandikia HTTPS. Utaweza kuona ya kwanza haujaweka S, lakini hii ya pili wameweka S. Lakini pia hii haimaanishi kwamba website hii inaweza ikakupa uthibitisho kama ni salama ama sio salama. Kwa hiyo kitu ambacho unachohitajika kufanya ni kuendelea kufuata sera zingine ama masharti mengine. Masharti mengine pia naweza nikasema ni hii ni sehemu ya tatu ya masharti ambayo yanahusiana na jinsi gani unaweza ukafahamu kama website hii ni fake. Kuna kitu kinaitwa makosa ya kisafuri. Nadhani nimeonyesha hapo kwamba kuna makosa mengi ya kiuandishi. Yaani kuna makosa mengi katika ile site fake ya kiuandishi, kwamba ukija kusoma utaweza kugundua kuna baadhi ya maelezo hayako vizuri, yani wanakosea kosea sana. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ile website sio real. Website lili waga hawakosei maandishi, hawakosei hata maandishi moja, hata sehemu moja ambayo wataweza kukosea, hawezi kukosea. Lakini pia unahitaji utafute wahusika wa ile website na kuweza kuwahoji. Unaposema website unaweza ukawa unapendelea kutembelea kwa customer care na kuweza kuulizia kuhusiana na hiyo site, kwa ukaomba maelezo fulani ya baadhi ya vitu fulani ili mradi uweze kujithibitishia. Lakini pia katika site ambazo ni feki zinaweza zikatoa ofa nyingi ambazo zisizo za kuaminika. Kwa hiyo mara nyingi website hizi za kitapeli waga zinatoa ofa ambazo zinaonekana kuwa ni mzuri sana, lakini pia zinaonekana kuwa kama ni za kweli. Kwa hiyo ukikutana na website ya design hiyo unahitajika uwe makini zaidi na kuweza kupeleleza usije ukaingia mkenge. Lakini pia unaweza ukatafuta maoni ya mtandao. Kwa hiyo utatafuta maoni ya mtandao ambayo yanahusu hiyo website ambazo tunaita reviews. Labda kwa mfano kuna application ipo Play Store, angalia reviews za watu, zina review ngapi, watu wangapi wametembelea, maoni ya watu yanasemaje kuhusiana na ile site. Hata pia unaweza ukatembelea YouTube ukaangalia video nyingi, watu vipi ina mwitikio gani ile site. Kwa hiyo utaweza kukuta kwamba mwitikio wake ni mkubwa, basi moja kwa moja utaanza kuitumia ile site ambayo inasema kwamba mara nyingi waga zinatumia picha chini ya ubora ama maudhui yasiyo sahihi. Yaani picha chini ya ubora, kwamba picha hii ubora wake upo hii, hata picha unakuta sio quality, yani hata maudhui ambayo wanayoweka yani sio mazuri, sio ya maana sana, ambayo yanaweza yakapelekea kuweza kukushawishi wewe ili mradi uweze kuingia katika hiyo site. Picha ambazo zisizokuwa na ubora ambazo zitakuwa tu zinakushawishi wewe uweze kujiunga katika hiyo site. Lakini pia hatua nyingine ni kutokuwa na sera ya faragha. Yaani unaposema sera ya faragha, yani hakuna masharti ambayo ni ya siri. Hakuna masharti ambayo ni ya siri ya mtoa huduma. Yaani kwamba kila kitu unaweza ukakiona ama kila kitu kinaweza kikaonekana. Nafasi ya tisa ni nafasi ambayo unatakiwa ufanye uchunguzi, uchunguzi ambao huu utaweza kuchukua hiyo site na kuweza kupeleka website ambayo inaitwa Web of Trust ama WOT. Hapo utaweza kupesti ama kuandika jina la hiyo site na kuweza kukagua sifa za tovuti.
Tovuti imefikia katika sehemu gani, ama tovuti ina review ngapi, tovuti ina watumiaji wangapi. Kwa hiyo hiyo ambayo ni nafasi ya 9 itaweza kukupelekea wewe kuweza kufahamu site hii ni real ama fake. Pia nafasi ya 10 ni kwamba kabla hujaingia katika site yoyote, hujajiunga, inatakiwa uweze kupitia hizo step zote ambazo nimekuambia hapo. Ukishazikamilisha, ukiona zinaambatana, basi moja kwa moja utaenda kuanza kutumia. Lakini pia daima unaweza ukapata tahadhari endapo kama unatumia mtandao ya kijamii kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikawa hakiko sawa tofauti na unavyokiona. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na tahadhari kubwa endapo unahitaji kuweza kufanikiwa katika issue ya mitandao. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vya kutosha kabisa kuhusiana na hizo step 10 ambazo nimekuja kukuonyesha hapo, ambazo hizo utaweza kufahamu website hii ni real or fake. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa tu makini. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo. Kitu ambacho unachohitajika kufanya, unaweza tu ukasubscribe, pia uka comment ama uka like video ama pia uka share. Asanteni sana.